فلما أتاها نودي من شاطئ الوادي الأيمن في البقعة المباركة من الشجرة أن يا موسى إني أنا الله رب العالمين وأن ألق عصاك. فلما رآها تهتز كأنها جان ولى مدبرا ولم يعقب. يا موسى أقبل ولا تخف إنك من الآمنين. أسلك يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء واضمم إليك جناحك من الرهب فذلك برهانان من ربك إلى فرعون وملئه إنهم كانوا قوما فاسقين. قال رب إني قتلت منهم نفسا فأخاف أن يقتلون وأخي هارون هو أفصح مني لسانا فأرسله معي رد أن يصدقني إني أخاف أن يكذبون. قال سنشد عضدك بأخيك ونجعل لكما سلطانا فلا يصلون إليكما بآياتنا أنتما ومن اتبعكما الغالبون. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم إنا تبنا إليك وندمنا يا وهاب. اللهم انفعنا بالقرآن وأمنا بالغفران ووفقنا للإحسان. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وحزاننا وكفارة لسيئاتنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وفهمنا منه ما قرأنا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك به عنا. اللهم وف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا واحيانا وتمم به نعمك علينا واجعله حجة لنا لا حجة علينا وشاهدا لنا لا شاهدا علينا، وانظر برحمتك إلينا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Jana tulielezea ukitaka kumweleza mtu kitu, introduce yourself, jieleze wewe ni nani. Na katika maelezo tafuta maelezo ambayo kwamba sisi Waswahili husema piga ua. Maana yake yani haya maelezo hayatomfanya yule mwelezao atake kujua ndio nini, ndio nini, hasa ikiwa wewe ushajua ufahamu wa yule unayezungumza. Mathalan, unazungumza na mtu educated, mweleze kielimu, sawa. Wazungumza na mtu atoka shamba, wewe mwambie bwana, huyu ndiye county commissioner, atafahamu vipi masala mambo ya county commissioner, au huyu ndiye akulea, au wengine wakubwa wa polisi wa traffic, base commander, hata mwambie huyu ni mkubwa katika kitengo cha askari wa barabarani, ataelewa huyu ndio base commander. Umenifahamu? Saa ingine mtu aenda akatoa taarifa ikamchanganya yule aliopewa ile taarifa, yule aliopewa taarifa yeye akachanganyika, hajui sasa hili ni nini. Mpe mtu taarifa iwe ile taarifa yenyewe jami mani. Nini maana jami mani? Imekusanya kila litakalokujulikana katika ile taarifa. Mani imekataza kila ambalo kwamba halitakiwi lijulikane katika ile taarifa. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Nabii Musa aliposikia ile sauti akaifuata. Alipofika kwenye ile sauti, na ile sauti ikija vipi? Kutoka katika kila sehemu, kwa sababu Mwenyezi Mungu si kama mimi. Mimi nikisema utasema sauti hiyo yatoka pande au sauti hiyo yatoka au sauti hiyo yatoka. Kwa sababu Mwenyezi Mungu hana pande maalum. Ile sauti ikayaja surround kwa lugha sasa. Sasa hivi utasikia mahala waambia hapa kumefungwa system surround, yani kila sehemu, maana yake wewe hii sauti kutoka hapa iko kila mahali, sauti sijui hata kutoka hapo. Sasa ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza na Nabii Allah Musa. Nabii Allah Musa ashindwa kujua hii sauti inatoka wapi, maanake aisikie ile sauti kila mahala. Sasa kuna ujumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilikuwa ataka kumpa Nabii Allah Musa, lakini kwa Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu, ikabidi huyo mwenye kupewa ujumbe ni lazima umuandae. Wajua saa ingine ukitaka kumchukua mtu kumpeleka delegation kwa rais au kwa kiongozi, muandae yule mtu kifikra. Sio tuko wapi? Ah, kuja mbona kuna ndege? Unaona, ushamchanganya. Sasa ndio ukaona zile step mwanzo aone moto. Moto huu wawaka kwenye mti, mti wenyewe ni wa green, yani mti bado mbichi. Mti ile green haizimi moto na moto haiunguzi ile green, lakini wawaka. Angalia cha ajabu, kawaida kiwakacho huwa hufanya nini? Huungua, si ndio? Ima kiungue au kizime, hakiunguzi wala hakizimi. Na hili ndio Mwenyezi Mungu ataka kutuonesha kwenye Qur'ani, tujue, usikae mahala ukaona kwamba mimi nakaa sehemu Greenland hapa hakuwezi kuwaka. Mungu ashasema katika Qur'ani, Mungu ashasema. Na leo tutayaona sisi, tutasikia mwitu umeingia moto, kwambia kwani umekauka? Mbichi. Lakini ujue kwamba wewe katika fikira zako kibichi hakiwaki, kiwakacho ni kikavu. Lakini la nguvu ya Mwenyezi Mungu, ule moto unaweza ukaruka kikavu kwenda ukawasha kibiti, kile ambacho kibichi bado green na kikaroroma, hata sikuwaka. Kuna kuwaka na kuroroma. Kuwaka ni kule kuwaka tu, kuroroma maana tena ukaliona moto wa kutaka uone usikii, tafikiri moto wa gesi. Subhanallah, subhanallah. Angalia nguvu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu alipoona kwamba sasa Nabii Allah Musa ashajua kwamba jamanini, haya masala si masala ya kikawaida, hizi ni miujiza. Sasa ukishakujua kwamba hapa ni miujiza, kama wewe ukishakujua huyu mtu ana maradhi ya kishetani shetani, lolote ulionalo utanena haya mambo si ya kihospitali, haya mambo ya kinini kishetani shetani. Waarabu wanamsemo, wanasema idha urifa sababu batala alajab. Siku zote kumwona mtu yashangaa, yastaajabu, jua tatizo ni moja tu, hajajua sababu yake. Nitakupa mfano wa kawaida. Wakati kwambia fulani inna liqalu, kisha kwambia qalu, maana yake afanya nini? Ashakufa. Maana yake qalu, utamaliza wewe qalu nini? Inna lillahi. Alikuwa nani? Muona alikuwa nani? Hii ni taajabu yake, umeshangaa, pressure ipanda. Oh, miskini. Ona, kwani hawezi kufa mtu mpaka pressure ipande? Lakini sote kwa tabia yetu hushangazwa na kitu tukiwa hatujajua kile kitu sababu yake. Idha urifa sabab batala ajab. Ukimwona mtu ameshangaa, inkuwaje? Usiseme kwani muamini. Ni tabia ya mwanadamu, maadamu hajui sababu ya kitu lazima atastaajabu. Ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asemaje, fa atbaa sababa. Sababu ni kitu muhimu, na kuhimili sababu, yani kutotegemea sababu si katika Uislamu, ila ni lazima tujue zile sababu kuna aliyosababisha, naye ni nani? Sasa lazima tujue kwamba nidhamu ya Mwenyezi Mungu ameiweka, ni lazima tupitie sababu, lakini tusiathirike tukaona sababu yaathiri kiwenyewe, bali kuna anayeziathiri zile sababu zikafanya nini? Kwa sababu inawezekana ikapatikana sababu. Mathalan, kawaida mtu mwanamke azae mpaka hapa maneno nani, lakini hakuna wanaume walooa, hakuna wanawake walioolewa na hawayazaa mpaka sasa.
Kwa hiyo yawezekana ikapatikana sababu na kisipatikana kile ambacho kwamba hakipatikani mpaka kwa ile sababu. Haijawezekana leo ati mashekhe wamchukue mwanamke wamfanyie ruqya kila aina ruqya, kisha watoke shihaba, alhamdulillah, imeshaanza mimba mwezi wa kwanza. Utanena kuna mmoja hapa ametukoza shere, si dua hii. Au mwanamke aje asemaje, natoka umra na kuna maya Zamzam, alhamdulillah, hivi na mimba mwezi wa pili. Tutakutia mboko, tutakutia mboko. Maelezo gani hayo? Hayo maelezo mengine sio haya tuliyozoea, kwa sababu sisi tushazoea kwamba kawaida mwenye mimba ishati hapo maneno nani mwanamke. Lakini angalia, kwa kuwa Mwenyezi Mungu ataka kutuambia si lazima kwangu mimi kupitia sababu, akatuletea Isa, akamwambia huyu nalo na Maryam. Alafu sisi tumezoea kwamba na wewe mwanamume hata ukawa una mbegu gani bila kukutana na mwanamke huwezi kufanya nini? Kuzaa. Lau tukajalia kuna kijiji kina wanaume tu, kisha tumuone kijana mtoto nene, huyu kuna bwana mmoja walio kwa amempiga dua nikapata kijana. Hatukubali, lazima huyu kupatikane. Au Mungu akamwambia nyinyi kwenu ni hiyo, nimewekea Adam mamake na kadhalika. Sitajua kwamba haiwezekani mwanamume kuzaa. Yaani mwanamume haya asema mara hii nimemsaidia mke wangu mimi na nini na mimba, hakuna. Akamjalia Hawa akatoka kwa nani? Kwa Adam. Sasa sababu ni lazima tukubali kwamba kila kitu Mungu amejalia ni kupitia sababu, lakini haziathiri sababu bila ya idhini ya nani? Ya musabbib, mwenye kusababisha zile sababu. Naam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sasa hapa amwambia ya Musa, inni ana Allah, mimi ndiye Allah. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaka kujisifu kwa sifa ambayo kwamba hakuna sifa zaidi ya hiyo, hujiita kwa hili lafdhul jalala Allah. Manake majina yote, sifa zote, kuna watu wameidai, lakini hakujatokea mpaka sasa mtu hata taanutan, jeuri tu, wewe unaitwa nani? Inaitwa Allah. Hayajawahi. Watu wameweza kusema ana rabbukum, lakini hakujawahi hata taanutan. Unajua maana taanutan? Taanutan ni upasito, kijeuri tu, hata kwa kujaribu jaribu hakujawahi kutokea, na hata tukazungumza hatotokea. Sababu Mwenyezi Mungu hataki mtu ashiriki katika hili jina Allah, na hakuna jina lenye taathiri katika mwili wa mwanadamu kama jina la Allah. Na kadri ya kuliamini kwako hili jina ndio kadri ya kuathiri kwako katika mambo yako. Na Mungu amenijalia, huwezi fikiria baya lolote, huwezi panga baya lolote, ukataja jina kama hili Allah, chap chap, wenyewe wakwambia Allah yuhriku khawatira su, huchoma zile fikra mbaya, zile fikra, mawazo mabaya. Wewe kuja mawazo mabaya, waona audhu billahi minashaitani rajim. Jamani, nimewaambia mimi hapa darasani, kuna madhambi ni ya shetani kweli, ukipiga audhu billahi shetani atakwenda. Kuna madhambi si ya shetani, ni ya nafsi, hayaondoki kwa audhu billahi sasa, lakini huondoka ukisema Allah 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 Allah, yatakwenda tu, hayana budi, hakubaki mahala kuna ndio wanazuoni wakafasiri kwamba pale idha massahum taifun min ashaitani tadhakkaru, kwa maana tadhakkaru ay tadhakkaru dhikra Allah, walikumbuka kumtaja Mwenyezi Mungu, fa idha hum mubsirun. Kama kuona mambo gani, jinsi gani, subhanallah, Ramadhani yote yaani kutotokea kwa sababu chochote cha kutegemeza shekhe wote Mungu tu. Kwa nini ufai wewe Mungu mpaka useme Ramadhani? Kama si Ramadhani haifai kuwa hata hilo jambo kwa ajili ya Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia an ya Musa inni ana Allah rabbul alamin, mimi ndo mlezi.
Mungu apenda kujiita mlezi. Rabbu ni mlezi na hakuna mlezi kama yeye, na ukikubali kulelewa na yeye, ya salamu, na hakuna hatari kama kukataa malezi yake. Ana Allah Rabbul Alamin. Haya, ujumbe ndo huo. Ehe, kuna ujumbe gani? Mwenyezi Mungu asema wa an alqi asaka. Nabii Allah, angalia Mwenyezi Mungu hakutuelezea kwamba Musa alikuja ana fimbo. Aambiwa tu wa an alqi asaka, itupe hiyo fimbo yako. Hii ni kawaida, watu wanaoishi mashamba hakuna kitu wanachokitegemea kama fimbo. Fimbo saa ingine kwao hata si silaha, ni jambo la kawaida, ni ile culture. Ingawa fimbo ni silaha kwa wajuao kuitumia ile fimbo. Akiweza kupambana na watu mahodari kutumia fimbo, wewe ukaenda na panga lako na ukaliacha panga lile ukaliacha, ukauliza sijui umeliacha vipi, na wewe unajua umelishika. Mimi nikishika panga halitoki mkononi vipi, lakini kuna mahala ukapigwa likakutoka lile panga mkononi, wewe mwenyewe ukaliacha kwa mikono kama ilopoza kwa namna hii. Sura watu walivyokuwa hodari kuitumia ile fimbo. Sasa Nabii Allah Musa ni mmoja katika mtu alikuwa amezoea kubeba fimbo. Mwenyezi Mungu amwambia tupa hiyo fimbo, lakini kila mmoja ana fimbo. Sizungumzi wanaume, maanake nyinyi wanaume mkitajua namna hiyo mtakwenda kwenye fikra nyingine. Kila mmoja, sawa ni mwanamke sawa ni mwanamume, ana fimbo, yani ana kitu akitegemea. Sijui umenifahamu? Mko na mimi hapa, nukta muhimu sana. Mwenyezi Mungu kitu cha kwanza hajamwambia Nabii Allah Musa, mimi nataka nikufanyie hivi na hivi na hivi. Mwanzo anamwambia mimi ninavyokuona wewe, mategemeo yako makubwa yako kwenye nini? Fimbo. Kwa hiyo tupa hiyo fimbo, wayataka ya Mungu, tupa fimbo. Fimbo familia. Kuna mtu yeye kitu cha kwanza mategemezi yake makubwa ni familia kuliko Mungu, mwingine kazi, mwingine serikali, mwingine cheo, mwingine mali, mwingine. Kila mmoja tunakwambia, kila mmoja kati yetu sisi tuna fimbo. Kufaulu kwetu kwa Mola wetu, huwezi kufaulu ikiwa wewe utaitegemea ile fimbo kuliko kumtegemea nani? Allah. Lakini angalia cha ajabu Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ukiamua ukatupa, si umetupa sasa? Mimi sasa nataka nini? Allah. Mungu kwambia khudha wala takhafu. Sasa shikamana na hiyo fimbo yako, haitakudhuru tena, kwa sababu ulikuwa umeshaiacha kwa ajili ya nani? Ya mimi. Chochote ukiatacho kwa ajili ya Mungu, Mungu kisha dunia. Ingine fimbo yao ni dunia. Saidi Abdul Qadir Jilani asema Mwenyezi Mungu alipomwambia Nabii Allah Musa kwenye katika sura Taha alimwambiaje? Wama tilka biyaminika qala ya asaya, ya asaya ni fimbo ya dunia, ndio dunia. Alqi, itupe dunia. Alipoitupa Mwenyezi Mungu akamwambiaje? Khudha wala takhaf. Sasa maadamu uliacha dunia, sasa waweza kuishi dunia wala haitakudhuru. Dunia ukiitupa utaruhusiwa uishi, na uishikapo sasa haikudhuru tena. Ndugu zangu, kila mmoja kati yetu sisi tuna fimbo, tuna kitu cha kitegemea, na Mwenyezi Mungu kama atuambia kwamba hey, mafanikio makubwa ni kutupa unachokitegemea kisichokuwa Mwenyezi Mungu, na ukikitupa Mungu hakwambii haki yake, si umekitupa sasa kitukue.
Subhanallah, mtu tupa kitu kwamba hakitaki au mtu tupa kitu kwamba hakitukua? Sijui mmenifahamu Kiswahili. Mtu anapokitupa kitu kwamba hakitaki au mtu akitupa kitu kwamba kisha akitukua kwamba hakitaki. Sasa ulipokitupa kwa ajili ya Mungu ambaye sikitaki tena ya Rabbi, na Mungu ambaye hakuna sitaki tena, sio ukitupa sasa, tukua kwako sitaki, si kibaya tena kwako wewe, maadamu uliwahi kukitupa kwa ajili yangu mimi. Lakini kuwa mkweli, kuwa mkweli. Alqiha ya Musa, tupa hiyo fimbo ya Musa. Wa an alqi asak, itupe hiyo fimbo yako. Falamma raaha tahtazu, Sayyidina Musa alipoona kwa hii fimbo yafanya nini? Yatetema. Kaannaha janun, kama ile fimbo nani? Nani? Yaambiwa janun, utasema nani? Jini, si ndio? Janun ni katika majina ya nyoka. Nyoka ule mdogo huitwa janun. Na Mwenyezi Mungu hii fimbo alisifu kwa sifa tatu. Kuna aya amesifu janun, kuna aya amesema fa idha hiya hayatun, kuna na aya amesema thubanun mubin. Imesifiwa kwa sifa ngapi? Na zote ni nyoka. Na cha ajabu ni nyoka wenye steji tofauti tofauti. Wajua, umwambie mtu kijiso, kijiso, mwanzo kijiso, ankulaje kijiso? Kile kikuku kitoto kile kitoka kwenye yai, kifaranga. Sasa sisi kuna kijiso, si kifaranga, kijiso si kifaranga. Kisha baada ya kijiso ndio huyo sasa nani? Kifaranga. Ule mzazi kwa watoto wao tuliona kifaranga, hata ndio zijiso. Zijiso ni wale watoka kwenye mayai, wale ndio kwa zijiso. Baada ya kutoka kwenye kifaranga, ima atakuwa kuku, atakuwa jogoo. Sasa wewe siku useme ukipe kitu kimoja kiwe hicho hicho kijiso, hicho hicho kifaranga, hicho hicho jogoo, yaingilika? Au kwa lugha yetu ya kibinadamu, mtoto akiwa mdogo aitwa nani? Ninyi pia hamjui wenyewe kwa nani? Hii hatari. Mtoto akiwa, ukiniambia hakuna kwa mchanga. Kijana akiwa amezaliwa ni mdogo, mwanzo ataitwa nani? Kijana mtoto, si ndio? Sisi mwita kijana. Kisha atakuwa nani? Barobaro, si ndio? Kama mwanamke atakuwa nani? Kisichana. Baadaye mtu mzima. Ni kijana barobaro, kisha jamani, mko na mimi au maelezo magumu? Sasa je, wewe waweza kumsifu mtu kwa sifa huyo huyo mmoja, sifa hiyo hiyo ajulikane kuwa ni kijana mdogo, sifa hiyo hiyo ajulikane barobaro, sifa hiyo hiyo ajulikane ni mtu mzima. Unaweza kumsifu kwa sifa hizo? Ha? Lakini angalia Mwenyezi Mungu, fimbo ni ile ile, si kwa amesema ile fimbo kisha ikakuwa ikatoka kwenye kijogo kidogo ikawa jina kwamba hii fimbo yafaa kuitwa janu, nyoka mdogo, yafaa kuitwa haya, nyoka wastani, nyoka mrefu, thubanu, nyoka kubwa. Kwa nini? Yaani Mwenyezi Mungu asema huyu nyoka kwa ukimuona utahisi ni kijoka kitoto kwa udogo, lakini ukimwangalia kwa urefu wake utafikiri ni haya, na ukimwangalia kwa ugumu wake utanena hili joka la siku nyingi. Yaani kijoka si wako, si wako. Ukimwona unaweza kuona hiki kijana kitoto, si wako. Unaweza kumwona mtu mkubwa na hiki kijana kitoto, lakini ukiona kitambulisho chake hiki kizee kumbe hiki. Mwingine huja hapa darasani Wewe ukimwona waweza kusema, maanake yeye akiingia kwenye matatu akiulizwa wewe unaenda wapi? Mimi mtoto wa skuli. Husemi. Askari akimwona hawezi kuuliza kitambulisho, lakini aweza kwenda ukamwona ameingia kwenye gari la driving school, ile dereva watoto pia kuingiza watoto wadogo, mimi nimekuja kumfundisha. Sasa ule ule kwa mtazamo ukimwona waweza kumuona ni mdogo, kwa age ukimuulizia ni mkubwa, kwa hali ukimwangalia amekakamaa. Sasa ndio Mwenyezi Mungu akamuelezea huyu nyoka kwa maelezo tofauti tofauti. Na wanazuoni wana tafsiri nyingi kwamba thubani ni nyoka aina gani, haya, kwa nini akamuita haya? Sasa Mwenyezi Mungu asemaje? Falamma raaha tahtazu, alipoona ile fimbo ya tetema, kaanaha janun, kama kwamba ni nyoka, wala mudbira, aligeuka. Naangalia tafsiri ya Qur'an, naangalia tabiri ya Qur'ani, wala ni kukipa kitu maungo, mudbiran adbara, amekipa tena maungo. Kuzunguka hiyo hukipa vipi kitu maungo kwa maungo? Manake Mwenyezi Mungu kuonyesha kwamba aligeuka kwa namna ilikuwa haisawiriki. Unajua mwanadamu si mpaka kile kitu ukiona mwanzo kisha kuna saa ingine za kupambana, wenda mbio ukapambana na kitu wewe mwenyewe ukajiuliza nilipiga about vipi? Manake si mwanzo kupiga breki kisha ndo fanya ugeuke. Wewe utafikiri ulirushwa wala mudbiran, yani ta jab jab amegeuka na ile idbar, yani amegeuka na hakusimama. Wajaweza kugeuka tu ukafahamuka, umeona nyoka, wewe ukiona nyoka, mama yangu, mama yangu, mama yangu, si mbio, kugeuka na mbio. Wala yuaqib, na uzuri hakuangalia tena nyuma. Siku zote ukitaka kufaulu katika kukimbia usitazame nyuma. Wewe kuwa na mbio kama swara, lakini ukifukuzwa kile ukitazama jua wajipunguzia katika mwendo wako. Lakini wewe lau ukafocus tu, mimi angalia, kuna mnyama sisi mitambango, kuna mnyama sisi mitambango ana meno mawili hapo. Ha? Wako ehe, bango le chui mpenda sana, simba mpenda sana. Manake katika wanyama wanaopendwa na hawa hunters, wanyama hunters ni wawili, tusikie hao wengine usiku akutulialia ni pundamilia na huyu sijui kama yuko nguruwe mbango. Haya, nguruwe wa mwitu mbango. Huyu mnyama si rahisi mpaka yani kwa kufukuza, kwa sababu akikimbia haangalii nyuma, akikimbia haangalii nyuma, yani akitoka yeye wanyama wengine utaona kina swara ile kuzunguka, wewe ushapunguza, maanake wewe huwezi kwenda na huoni huko, ile ukiangalia huko lazima upunguze, ya kwenda kujiingiza kwenye miti, lakini ule akitoka ametoka. Sasa Nabii Allah Musa alitoka kama wao naye, ile kumuona ni nyoka ande na usisikie, ukimsikia mtu kwamba mimi sina mbio, hayawahi kufukuzwa, ngoja afukuzwe. Baada ya ingia kwenye mashindano ukamwona mtu ana mbio tu yale, lau ungekuwa mbwa baada ya kufukuza watu, pengine ule hangepata namba moja hata siku moja. Wote mwanadamu ana mbio kushinda mbwa, hakimbii tu, lakini anapofukuzwa asemaje? Wala mudbiran wala yuaqib. Ya Musa, Mwenyezi Mungu amwite tena, aqbil wala takhaf, zunguka uwekelee mtu unaojia wewe, wala takhaf, usiogope. Sasa nsiogope, mimi ni mtu aina gani? Unajua, usijeniambie tu mwana, oh, usiogope mwana, nisiogope kivipi? Shati muelezee lile ambalo kwamba litanipa mimi tamkini mpaka mimi nisiwe na nini uoga. Usiogope bwana, wewe hana neno. Nakumbuka siku moja tumekwenda kwenye zoo, ule bwana ameleta nyoka akamweka kwenye shingo yake, kisha akaniambia nini? Sasa mweke, hana neno.
Utanihakikishia wewe hana neno, akilizua hilo neno. Angalia mimi wewe utakuzoea. Masala ya kutumba nyoka kwenye hapa akayanishika koo hapa, sitaki mimi kataa. Wewe muoga kama mimi si muoga, lakini nitamwaminia huyu. Wewe umemzoea bwana. Sasa ukumwambia mtu usiogope, ni sharti umuoneshe kwamba kuna jambo gani la kufanya yeye mpaka na yeye tayari ashakuwa na uoga. Umenake unajua kumdara tu na mwili wake ile kususumua. Sasa wewe kisha tumshike, mimi kwa nataka kumshika siku atikisha shika, hana neno, shika kwenye kichwa ukuja kuja mimi kutoka na jasho kweli kweli. Kisha tunaambia waweza kumweka hapa, hana neno. Mimi huku mmemweka kama mikono kwa hongezeka kuongeza ikatoka huko kule. Matozo. Sasa Mwenyezi Mungu amwambia aqbil wala takhaf. Kwa nini? Innaka minal aminin, wewe ni katika gurupu ambalo kwamba tumekuweka siku zote, wewe utakuwa na amani tu. Hakumwambia Mwenyezi Mungu wewe wajua tena unaweza kuambiwa innaka kama Qur'ani ingesema innaka ma'murun minal amin, yani tayari ushatiwa kwenye grupu ambao kwamba wewe siku zote, saa zote, wakati wowote unatakiwa upate peace of mind. Ya salam, ni Mungu amwambia namna hiyo. Sasa wewe unaambia mimi innaka minal aminin, mtajuaje kwamba mimi wewe waweza kunipa mimi amani? Una nguvu gani za kunionyesha kuwa wewe waweza kupata? Angalia jamanini, leo utamkuta mtu ameitegemea serikali au mkuu katika serikali, kesho yule aliyomtegemea usikia amefutwa kazi. Kaka mahala, angalia kama hii ibara Mwenyezi Mungu anasema innaka, yani si leo tu wewe utaaminika, maisha yako, umri wako, kila katika kazi yako. Hakuna kiongozi wa serikali atakwambia wewe mpaka kufa kwako usijali, maadamu mimi niko mpaka kufa kwako. Hakuna aliyekuwa na guarantee katika serikali, hasa serikali ambazo kwamba kila baada ya muda ina nini, uchaguzi. Kwa hiyo anachaguliwa mwenyewe mara wa mavi kitambaraka. Sasa innaka minal aminin, siku zote mtajuaje kwamba wewe waweza kunipa mimi amani? Sikiliza nikupe la zaidi. Usluku yadaka fi jaybika, ingiza, unaangalia, ingiza mkono wako fi jaybika. Jaibu ni hii, unaona hii jaibu ni huu mpasuo. Sasa kanzu za Kiomani wani yao, kanzu za upande mwingine nao za shere tu hawa Arabu, mwingine weka yao, mwingine weka yao, kama hawa tengeza jinzi la kiume zipo funguo yao, la kike zipo funguo yao. Sasa sisi zipo kwa hiyo tutafanyia nini? Ule mwanamke ile zipo fanyia nini? Nguo za mashairi ati wewe ukienda uangalie ile suruali, uangalie zipu yake imeekelewa ya kiume, zipu yake, kwani ile ya kike zipu ile kule haiwezi kufanya kazi ya kiume? Basi tumtazame shere. Lakini kwa lugha tuateni sasa kazi kwa lugha. Kwa nini ikaitwa hii jeibu? Kwa sababu hii ndio inakufikisha kwenye jeibu. Jeibu ni mpasuko unaokufikisha kwenye mfuko. Jeibu si mfuko. Zamani sisi tulikuwa kusoma madrasa, si wale walimu baadhi yetu walimu wetu walikuwa kwambia jeibu ni mfuko. Jeibu si mfuko. Jeibu ni mpasuko huu tu wa juu ambao utakufikishia kwenye mfuko. Kwa sababu zamani mfuko ulikuwa ndani. Kwa nini mfuko uko ndani? Kwa kuogopa wale pickpocket. Unafikiria watu wako hawa watu hurudiana wako kitambo. Zamani ilikuwa mfuko upati nje, yani sasa wewe mpaka utie mkono hapa, sasa umetafuta balaa hapa. Lakini sasa ametuwekea mifuko nde nde. Sasa Mwenyezi Mungu amwambia huo mkono utie tu hapa, ndio usluk yadaka fi jaybika, kuingiza ni wewe. Angalia Qur'ani inavyozungumza, Usluk yadaka fi jaybika, hakumwambia kishatoa, takhruj, wenyewe utatoka. Manake nimeingiza, mimi nimeingiza, si ngoja mimi nitoe. Kutoka ule mkono umetoka wenyewe. Manake kawaida nikikwambia ingiza, ulikuwa subiri nikwambia nini? Toa huko. Lakini Mwenyezi Mungu atakapokumwambia huo mkono wewe uingize, ile ulioingiza ni wewe, lakini mbona mimi sikutoa, umetoka wenyewe? Kwa sababu ujue kwamba kuna nguvu sio yako wewe. Tena Mwenyezi Mungu akamtaulia, amwambiaje? Takhruj baydaa min ghairi su. Wajua mweupe kuzidi kuwa mweupe si tatizo. Ni kweli si kweli? Wewe ni mweupe ukazidi kung'ara, lakini kama mimi niinuka asubuhi kama Mrasia, bila shaka sana na si mmepata maradhi ya ngozi. Ni kweli si kweli? Mimi yao mimi simeniona mimi, sina haja tena kupiga tena zaidi kwenda dipu zaidi hapo hapo. Mimi niinuke asubuhi kama Mrasia, sio yale Marasia, maana yale Marasia kama mbako kainuki leo ukiinuka asubuhi, au kama Mturuki. Hata nena jamaa atakwambia sitaki kupata maradhi ya mbalanga. Kweli si kweli? Sasa Mwenyezi Mungu amwambia wazi, wajua Nabii Musa alikuwa si mweupe, rangi yake ni Adam. Nabii Musa alikuwa si mweupe, sisi huita mai ya kunde, rangi yake ilikuwa ni rangi ya mai ya kunde. Wajua mai ya kunde yani maji, au Mombasa mpaka unaenda Mombasa, maji ya kunde. Kama huyu nenda kama mkako hela kwa kunde utie maji, huwa rangi gani? Maana yake utanipa kazi. Sasa Nabii Allah Musa alikuwa si mweupe, ndio nikakwambia kitu cheupe kikizidi kuwa nyeupe hakileti rangi mbadiliko. Ngoja wale Maturuki hata kukiwa kuna albino huwa hana, yani hana tofauti kubwa, lakini albino mpate kama huku kwetu sehemu hizi Kisumu kwenda Uganda kwenda wapi, maanake itakuwa mzungumzo. Ni kweli si kweli? Na katika kitu cha ajabu mpaka leo sijawahi kuona albino Masai. Mshawahi kuona albino Masai, albino Msomali? Sijawahi kuona. Si. Jamani, fuateni na msala yake. Yaani hawa wafugaji lazima hawa watu walikuwa waketi wawaangalie hawa wana vitu gani wanatumia kwao, hakupatikani ma albino. Hawa wengine wana kasoro gani hawatumii, ndio kukazaliwa maalbino. Mimi sasa kuna Msomali albino wako Wasomali hapa, nikwambie wako, mimi siyaona. Masai siyaona, kama wako Mungu awapunguze, maanake tuambie Mungu awazidishie. Sasa Mwenyezi Mungu amwambia usluk yadaka fi jaybika takhruj baydaa, bona mkono utatoka mweupe, lakini huo weupe wenyewe usione ni maradhi min ghairi su'in. Sasa ikiwa si maradhi nini? Lakini mtu akwambia bwana naharisha kweli kweli, mwambie si maradhi. Sasa si maradhi sijui. Si hii yatakamwambie ni hii, si hii ni ipi? Sijui bwana, mimi nataka kwenda Kibokoni, njia nini? Huku siko ngapi? Sijui wapi. Sasa wewe ndio umenisaidia nini? Huku siko na ni wapi? Sijui. Haendi, yatakiwa huku siko kuliko ni huku. Usipite huku siko, pita pande huku. Sasa angalia Mwenyezi Mungu, angalia Qur'ani inatufundisha, wakati ukisema hichi sicho, kuwa na uhakika utasema ambacho ndicho. Asema min ghairi su'i. Bado hajamaliza, akamwambia wadhmum ilaika janahaka min arrahma. Unajua wale wanyama wenye mbawa, wakiona kitu utaona hubana zile mbawa zake, si ndio? Na sisi Mungu ametujalia, ukiogopa Aogopaye mshaka jikumbatia na mtu kama huyu, umuone mtu ogopa na ukwenda kifua cha mwanamke ucha na kifua juu, haikubaliki. Mtu akiogopa kitu akiogopa wewe kwa nini? Wewe mrukie mtu angalie, ukimrukia kuna siri gani ya kuogopa na kujikumbatia? Kama kuna siri gani ya kusikia harufu mbaya na kutupa? Kwani asikia harufu mate? Kwani ile harufu inaingia kwenye mate? Lakini asikia harufu mbaya tu. Sasa wewe tu, kwani ile harufu ndio imeingia kwenye mate? Na kuogopa wewe, mtisho wewe utokee mahali umenishtua. Unaona Mwenyezi Mungu asemaje? Wadhmum ilayka janahaka, yani janaha ya mwanadamu ni hii mikono miwili. Ehe, ikusanye minaradi kwa ajili ya uoga, kwamba uoneshe kwamba wewe hapa muoga kwa Mwenyezi Mungu. Lakini haya mambo yajue, asema Mwenyezi Mungu, huo mkono kuwa mweupe na hii na hiyo fimbo kubadilika ikawa nini? Fimbo inabadilika kuwa nini? Na mkono nao ukiutia hapo, ukitoa unakuwa rangi gani? Mwenyezi Mungu asema fadhalika burhanani min rabbika, hizo ni alama mbili zatoka kwa Mola wako. Kumbe nilikuwa sijui, ninaona mmepewa fimbo mara wanyoka, mikono mara wameupe, sijui hata ya nini. Kumbe haya ni dalili kubwa kutoka kwa Mola wako. Nifanye nini dalili hili? Ila Firauna, twataka urudi kule kwa Firauna wa malaihi, na watu wake, innahum kanu qauman fasiqin. Firauni na watu wake ni watu wachafu, ni watu waovu. Na hapa usiseme si mimi, mimi simo. Ujue kushirikiana na mbaya na wewe huwa nani? Mbaya. Kuchukua oda mbaya na wewe pia wahesabiwa ni sema, si sisi bwana, ni oda kutoka juu. Mwenyezi Mungu ametaja Firauna wa malaihi, kisha akasema innahum, huyo Firauni na hao watu wake, kauman, wale watu Firauni walikuwa wakitumwa tu kama wanavyotuma wengine, nendani mkawavunjie vibanda, nendani mkawavunjie manyumba, nendani mkawavunjie misingi, nendani mkafanye nini. Wao kwambia ni order from above, si ndio? Lakini Mwenyezi Mungu asemaje tena? Saa nyingine Mwenyezi Mungu hata hamtaji Firauni, hamtaji, asemaje? Adkhilu ala Firauna ashaddal, si Firauni mwenyewe, wale watu wa Firauni, wale kwa lugha ya Kimombasa, wale vichuzi. Uchuzi, kuna kichuzi wa kheri, kuna na kichuzi wa kheri akatiwa peponi, na kichuzi wa shari. Sema si mimi bwana, alikuwa kwa nikitumwa. Mwenyezi Mungu jamani, Mungu ameleta kusudi maelezo haya tuelewe, ili usije wewe kesho ukasema kwamba si mimi nilikuwa nikipewa oda tu mimi. Ujue kuna watu walikipewa oda na Firauni, Mungu amewataja, wa idh najainakum min ali, si Firauni, ali Firauni, yasumunakum sua aladhab, wale walikuwa hawafanyi wao, wakifanya kupitia amri ya kutoka kwa nani? Firauni. Semaje? Qala haya, na hili nukta nyingine sasa. Wakati umeambiwa wewe, kama Mwenyezi Mungu atuhadithia, wakati umeambiwa bwana, fanya jambo kadhaa, mwanzo angalia CV yako pale unapokufanya, una CV aina gani? Na hapa yatuonesha kwamba usiogope kumweleza hata kama ni mtu ana habari yale matukio. Kwani Nabii Musa ameshaambiwa inni ana Allahu rabbul, maadamu huyu ni Mola wa viumbe wote, itakuwa anayo ripoti ya Firauni au hana? Sijui muko hapa.
Lakini angalia kama Mwenyezi Mungu atuonesha sisi, hey, ikiwa mimi naeleza na mimi sihitaji maelezo kwa sababu hakuna linalofanyika ila nalijua kabla halijafanyika, mpaka litafanyika halijatoka katika uwezo wangu wala elimu yangu. Lakini Nabii Musa amwambia qala rabbi inni qataltu minhum nafsa, mimi Mola wajua kwa mimi wa mtu kule, kwani Mungu hajui? Mungu hajui? Lakini Mungu anatufundisha mimi na wewe. Babako amekutuma, mamako amekutuma, ndugu yako amekutuma, bosi wako amekutuma, mwambie bwana, mimi niliwahi kwenda kule. Hata kama aliwahi kuletewa mashtaka, hata kama aliwahi kuletewa basi mashtaka yake aliletewa mimi, lakini mwingine anaweza kuwa umesahau. Baba akumbuka bwana, juzi mimi naye tulikhtalifiana kidogo. Manake akutuma, so akutume kisha kwambia basi na wewe usiniambie. Sijui umefahamu hapa, mmenifahamu? Unataka kwenda mahala, recall vipi muamala wako wewe na yeye, kuliwahi kutokea ikhtilafu yoyote baina yako wewe na yeye? Mueleze yule anakuambia, bosi, nenda kwa Sheikh Izudin mwambie akupe kadhaa kadhaa. Bwana, mimi juzi Sheikh Izudin tulizungumza, lakini hatukuelewana kidogo, tumekhtalifiana. Alhamdulillah, hakuna tumekhtalifiana mimi na yeye, lakini napiga mfano tu. Kwa hiyo kweli bwana, basi usiende, wacha nitamtuma mdogo wako. Umeona? Lakini baba ananiambia watu nitafanyaje, nitakwenda hivyo hivyo. Babako binadamu, huyu ni Mungu. Mungu hajui? Hajui kama Firauni nani Musa aliua kule, lakini ataka kutuelimisha sisi kwamba kumwambia mtu si makosa. Kwani mimi sijui? Unaniambia kama nani? Aliambiwa Mungu, aliambiwa Muko hapa. Hii Qur'ani jamani, tumeletewa sisi ili tujue namna ya kuishi mifumo, tutaishi kwenye mifumo gani? Mwenye akili anapokumbushwa asemi wewe unifanya mimi nitasahau, unifanya mimi mzee, unifanya mimi limbukeni, unifanya mimi pite. Hizi ni system tuliwekewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asemaje? Qala rabbi inni qataltu minhum nafsa, mimi naogopa niliua mtu mimi, fakhafu yaktuluni, na naacha bana, na wao wakenda wakinipata, na wao wakafanya nini? Wakaniua. Kwa sababu wao wamesha kuwa na system kwamba auae na yeye ufanya nini? Angalia watu walipokuwa walijua hilo. Siku hizi huwa wasoua na uwae huchiwa, lakini watu walikiishi, mimi nimeua, ingawa mimi najua kuua kwangu sikukusudia, lakini waliouliwa mtu wao wanajua kwamba nani huyu aliua, ni bahati mbaya, unajua saa ingine waweza, subhanallah, waweza wewe ulikuwa wataka haswa kumwokoa ule mtu, lakini ikashindikana, lakini kwambia ni wewe umemuua. Angalia wanazuoni wa fikihi waliposema, walipokuja kuifasiri hadithi kwamba mwenye kuua harithi, wakatakuwa na dalili nyingine kwamba man taajjala bi shay'in qabla awanihi uqiba bihirmanihi, ukikiharakishia kitu kabla wakati wake ukikosa kabisa. Anayeua mtu amemuua mzazi wake ili apate kumrithi, ukatazwa mirathi. Yaani yoyote anayesababisha, mathalan mimi naendesha gari, babangu kaingia mzima mzima, kitu amejitia tairi ya mbele, utafanya nini? Utapindua gari? Bala utaanguka naye, amekufa. Alomuua nani? Kweli mimi nitamuua babangu? Nampenda sana tena tena, pengine ile gari aliyonunulia babangu, lakini umemuua, hurithi. Sasa mke amekufa kwa mazazi, alomsababishia yale mazazi nani? Hamtaki kujibu. Kufa kwa mazazi maana yake amekufa kwa ajili ya nini? Kufa kwa mazazi maana yake amekufa kwa ajili ya nini? Hamlisi nyinyi mazazi kwa ajili ya nini?
Yani nyinyi wote hapa midume yote mlioko hapa hamwisi yule maana mazazi, yaani kwa kuzaa azao walikuwa na nini? Mimba. Mimba alompa nani? Usiniambie mimi. Kwani mtu wa mimba mimi tu? Kila mmoja amempa mkewe mimba. Sasa ule mke amekufa kwa sababu ile mimba, alisababisha mimba nani? Usiniambie wewe bwana. Sasa wakanena la, hapa hatuwezi kumwambia wewe, basi wanaume watakuja kuti wake zao watakuwa, manake hatomrithi. Hii ikavuliwa. Kwa sababu gani? La, mimi simtii mimba mke wangu afe, mimi mtia mimba mke wangu afanye azae, lakini Mwenyezi Mungu akaandika asizae afe. Hapa naeleza kwamba kawaida sisi hatuangalii kule kufa, wewe ulikusudia au kukusudia, madamu wewe ndio uliosababisha kufanya nini kufa, tutakwambia wewe umeua. Umenifahamu? Amekuja mtu kama ukamwambia maneno yenyewe kata, ukampandisha pressure ikamkata mizi ya shingo, chama chenye kunena, ule akaanguka akafa, utakwambia ni wewe umefanya nini, umemuua. Lakini Nabii Allah Musa yeye ajua hana makosa, lakini haeleza, ya Rabbi, wale dhana yao mimi nilikosea kumuua ule mtu. Sasa mtu amekuwa ataka kukupiga, maana kuna watu wengine na mikwara, amekushika na mashati, kumbe ana kichwa cha panya. Akiwa kichwa cha panya, kichwa cha panya kistamili mgongo. Umeona ule panya, mtukue tu mgongo na mgongo hapo hapo, miskini ule panya ujanja panya, wewe mpige rungu katikati, atakwenda ule mwili wake uko flex, lakini mpige kwa kidole tu kupele kichwani, pam, ule. Sasa kuna na watu namna hiyo, oye oye oye, mgongo kichwa sasa. Wajua leo pressure ilikuwa kwa juu, hastaamini basi tu mikwara mingi, wala hawezi vita. Sasa ndio Musa alipambana na mtu namna hiyo, piga ngumi moja, ule amekwenda. Sasa mimi sikukusudia kumpiga ile kumuua, ile ni self defense, lakini kitu hakukiweza kisawa sawa. Lakini Musa hatarifu kwamba wale jamaa kule wamuhesabu kwamba Musa ni muuaji, na tukimpata maadamu aliua na sisi tutafanya nini? Tamuua. Sasa mimi naogopa ya Rabbi wasije wakaniua. Wa akhi, na tatizo si hilo tu. Ehe, na hii time tayari inshallah, manake hapa kuna nukta muhimu. Si kila utumwa ukitumwa wastahiki kufanya nini? Kutumika. Mueleze ule alokutuma weakness yako ulionayo katika lile uliotumwa. Makosa mingi yanatokea, mtu amepewa kazi akaona nikimwambia mueleze, mwambie wata akwambie fanya hivyo hivyo, kaharibu. Lakini sio akupe umemtukulia kazi kisha ukaifanya sivyo sivyo, nakwambia niliogopa kukujibu. Umeniharibia haribia. Bado nina mashini yangu hii, hii mashini mimi sitaiweza, na laptop yangu hii sitaiweza, lakini niliona bwana nikikujibu utafanya nini? Nitakuharibia. Sasa nikaona afadhali nifanye nini? Nifanye hivyo hivyo, nikajitahidi hivyo hivyo, lakini kimeshindikana. Kama baadhi ya madaktari mwambia bwana, operesheni mashallah imekwenda successful. Ehe, mgonjwa mfariki. Sasa successful hiyo ni hiyo successful unaipata wewe ni ipi? Subhanallah. Sasa kesho insha Allah taala, na kesho ni Ijumaa. Kesho muhimu sana tuangalie nukta. Je, ukipewa ujumbe yastahiki uelezee uwezo wako katika lile jambo au haistahiki? Umefahamu? Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una qawla fayattabi'una ahsana. Naam.